Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha katika murajaa wa somo la Al-Asma ya faslu thalith katika mlango wa 18, Adawatul Beiti. Hivi ni vyombo vya nyumbani. Adawatul Beiti, hizi ni zombo za nyumbani. Zombo ni vyombo, ni wingi wa chombo, ambapo kizungu wanasema house utensils, house utensils ama house tools. Mushtun, mushtun ni kitana, kitana ama kichana ama shanuo ama chanuo. Kitana, kichana, shanuo. Amshatun, jamii yake ni amshatun, na kizungu huitwa komba. Mkuhulatun, kichupa cha wino, kichupa cha wanda. Mkuhulatun, kichupa cha wanda. Wanda ni ule utiwa kwenye mato ama kwenye macho, na ni sunna kwa wiki mtu atie, na anapolala, na ziko hadithi za sunna ya kutia wanda kwa wakati ambao ni muwafaka, wakati wa kulala na pengine siku ya Ijumaa, na awezaye afanya, asoweza basi jambo la sunna ni sunna, ukifanya utapata ajiri, ukiacha tafutuka alfadhila. Na ni dawa, wanda ni dawa, lakini si kila wanda ni dawa, si kila wanja ni dawa. Uko wanja maalum ni dawa. Na ni dawa ya nini? Dawa ya macho. Kuhl ja ama kuhl container, kizungu anaita kuhl container, kichupa cha wanda. Jamii yake ni makahilu, makahilu. Jarushun, jarushun, jiwe la kupazia, jiwe la kupazia. Kupaza ni kusaga. Zamani pana majiwe mawili, moja liko chini kisha lina mti, na lengine liko juu lina shimo hapo na lina mti. Unatia mchele ama kama ni mahindi, kisha unazungusha namna hii. Lile ndo laitwa jiwe la kupaza ama kupazia, na jamii yake ni jawarish. Kizungu yaitwa hand mill, hand mill. Haunu kinu, haunu kinu. Kinu ni kifaa maalum cha kupondea ama kutwangia, wenye Kiswahili cha kutwanga, sisi ni kuponda ama kusaga. Unatia vitu pale unasaga ama unaponda. Kinu, na viko vinu vidogo na vikubwa. Vikubwa ni vile utiwa mahindi pale, basi watu wa mashambani ikawa yule piga na yule upokezana, pia ni kinu kikubwa kile. Kuna vidogo vya nyumbani na vikubwa vya mashambani. Hawawinu, jamii yake kizungu ni hand mill. Kadahun, kihero. Kadahun, kihero. Kihero ni kifaa kama chupa ya kutilia maji ama maziwa, na wale watu wa mashambani utawaona wenye mifugo hutia maji katika kichupa namna fulani, kichupa hivi, basi chaitwa kihero. Kizungu chaitwa mug ama goblet, mug ama goblet. Aqdahun, jamii yake aqdahun. Kuzun, kopo. Kuzun, kopo. Kizungu itwa jug ama tankard ama mug.
Kiswahili chengine cha kiasili huitwa guduia. Guduia ni aina ya jagi lililotengenezwa kwa udongo, si la plastiki. Zamani ilikuwa hakuna vyombo vya plastiki, basi likiitwa guduia. Kwa hivyo hilo ni jagi ama kopo. Finjanun, kikombe cha chai ama kahawa. Finjanun, kikombe cha chai ama kahawa. Ni kikombe swaghirun lishurbil qahwa au shahi, ni kikombe kidogo cha kunywa kahawa ama chai. Cup, kizungu inaitwa cup, jamii yake ni fanajinu. Fanajinu. Ibriqun, birika. Ibriqun ni birika ama buli. Wengine birika huona lile la kuogea, lile la maji mengi. Lile buli pia laitwa birika. Sasa Viswahili uelewe. Sende mahali kaambia lete birika la chai, ukaenda kule kwenye birika, kaambia hili halitoki hili na halina chai, lina maji, utachekwa. Lile buli huitwa birika. Haya, ibriqun buli ni kettle, kizungu huitwa kettle, ambayo ni container for holding liquids, ni container for holding liquids, yani ni chombo cha kuweza kuingia ama kubeba vitu vya maji maji kama chai, maji na mfano wake. Jamii yake ni abariku. Abariku. Baqulun, bakuli. Baqulun, bakuli. Bakuli kizungu ni mug ama drinking cup. Mug ama drinking cup. Jamii yake ni bawaqilu. Bawaqilu. Na pia Kiarabu baqulun ni kubun lishurbi, ni kopo la kunywia. Ina maana pana tofauti, ale bakuli laweza ukatumika mara mbili, kwa sababu bakuli lina kitumbo, waweza ukanywia na waweza ukatilia chakula. Kwa hivyo haina tofauti. Mishwatun, chuma cha kuchomea. Mishwatun, chuma cha kuchomea, ile nyama choma na mfano wake. Mashawin, jamii yake ni mashawin, kizungu inaitwa broiler ama roaster. Roaster ama broiler kizungu. Munkhulun, kitujio ama kitujo. Munkhulun, kitujio ama kitujo ama kichujio kwa Kiswahili cha Kimombasa kwenda mbele, kichujio ama kichujo. Bolta, bolta. Na miqlatun, kikangio. Miqlatun, kikangio ama chuma cha kukaangia. Kukaanga ni kukaranga, kikarangio Kimombasa na kwenda huko kwa kina watu wa barabara, kikarangio manake ni chuma cha kukaranga, frying pan ama pan ama fryer. Maqalin, jamii yake ni maqalin. Twistun ama twastun, bilfathi wa bilkasri. Twistun, tasa ama utasa, ni kile ambacho hufinikiwa sufuria huitwa utasa ama tasa. Sasa ikiwa ni mdogo ni utasa, kubwa ni tasa. Ukisema tasa ni yule asozaa. Sasa ni ule ulimi, ukikazana maana ubadilika, ukilegea maana utasa ni chombo cha kufinikia sufuria. Kama pengine wataka kutia makaa pale juu ama hutaki, umefinika tu, ile huitwa utasa. Na lile kubwa la marigedi huitwa tasa, ule ya sufuria ndogo utasa.
Kizungu nadhani tumekikosa kizungu chake, utaangalia mwenyewe. Jamii yake ni tusutun, tusutun. Swahnun, sahani. Swahnun, sahani. Plate ama dish. Plate ni sahani. Suhunun, jamii yake ni suhunun. Kubun, kikombe. Kubun ni kopo ama kikombe. Glass ama cup. Glass ama cup ambayo ni large glass drinking. Large drinking glass ni ile glass kubwa. Kubun si kile kiglass kidogo ama kikopo kidogo, ni ile kubwa inaitwa kubun. Large drinking glass ama cup ama glass. Maidatun, chano. Maidatun, chano. Chano ni meza ya chakula. Dining table, dining table. Jamii yake ni mawaidu. Sikinun, kisu. Sikinun, kisu. Jamii yake ni sakakinu. Kizungu ni knife. Knife. Miqradun, makasi. Watanzania ita mkasi, sio? Bisukuni almim, mkasi. Wakenya ni makasi. Maqaridhu, makasi ambayo kizungu yake pia kimenitoka. Basi inshallah utaweza kuangalia. Birkatun, birika. Birkatun, birika. Sa birika hili ni lile la maji, lile la msikitini ama misikiti ya zamani, ama chombo ambacho chatiwa maji mingi pale, birika. Sasa birika hili si buli. Haya, ibriqun, buli ni ibrik. Ili birika hili ni lile la maji ambao kizungu laitwa pool ama swamp ama bog ama pond, yote ni birika. Na si lazima huwa liwe nyumbani ama kwenye msikiti, hata nje waweza ukatengeza birika lako ukatia maji. Hata lile jabia lile huitwa birkatun, jabia. Qaruratun, chupa kubwa, bottle ama flask. Si kuna ile chupa itwa flask ama flask ile ya chai, ndio hii qaruratun, chupa ya chai waweza, kwa sababu flask kizungu na mfano wake, yani yamaanishwa hivyo. Qaruratun ni chupa ya chai ama chupa mfano wa chupa ya chai, bottle ama flask. Gharshun, chupa ndogo, chupa ndogo kama hizi za maji na mfano wake. Jamii ya birkatun ni birkatun. Jamii ya qaruratun ni qawarir. Qawarira min fiddatin, sio? Haya, ndio hizo. Gharshun, chupa ndogo, jamii yake gharshun, ghurush. Dalun, do. Do ni ndoo. Kuna ndoo, ndoo ni kifaa ambacho hutiliwa maji ama hutiliwa kitu ndani yake, ndoo. Ikiwa kubwa ile ndoo huitwa doo. Tumeelewana? Na wale wa bara hawaelewi wengine lahaja. Lahaja ya Kiswahili ukisema hivi huitwa huwa maana nyingine, sawa. Ukisikia do ni ile ndoo kubwa, ndoo maana njoo. Sasa kule tukisoma wale Waganda mambo alete do, Huja ama ndoo. Pale zamani kuna tukiishi, kuna hababa mke wa ustadhi. Basi yule mke wa ustadhi atamwambia mtoto wa Kiganda ndoo, yule Mganda aenda kumletea ndoo. Haya, zama hizo zimepita. Basi tukipumbana sisi, unajua boarding hakuna TV, vile vituko ndo TV zetu. Umeona mtu ababa amekuwa mkali, kunani yule pika sasa umemuita ameenda zake, kumbe hakwenda, ameenda kumtukulia ndoo. Akija uja na ndoo, nimekuambia ndoo bwana, sikwambia ndoo. Haya, Mungu amrehemu ababa na mashehe zetu kina Mudiri na Ustadh Muhammad. Basi wametangulia wote katika Darul Haqi, na sisi atupe husnul khatima inda almaut. Dalun, do do ni ile ndoo kubwa, bucket ama bail ama pail. Dilaun, dilaun ni jamii yake. Mudiyatun, geli, geli ama jambia ni lile kisu kikubwa, kisu kikubwa. Kimombasa laitwa bisu, bisu, na huku pia laitwa jisu, jisu, jisu kihuku, bisu Kimombasa, geli kifaswaha. Sasa hizi lugha, kuna lugha muhakama na lugha za suq, za sokoni. Jamii yake ni mudan. Musa kijembe ama wembe, wengine wanaita wembe ama kijembe. Mawasin ni jamii yake, ambao kizungu ni reza, wengine waongeza reza blade, reza ama reza blade. Uthiyatun meko ama mafiga. Uthiyatun meko ama mafiga ni yale majiwe matatu ya kupikia ama ya kuwekea sufuria. Athafia ni jamii yake, na kizungu huitwa fire dog, fire dog ama and iron, and iron ama fire dog. Na fasun shoka, fasun shoka. Shoka ni kifaa maalum cha kuvunjia nini, kuni na mfano wake. X, X. Fuusun jamii yake. Qadumun ama qadumun bitashdidi dali wa bitakhfifiha, kwa kuitia shedde dali na kwa kuitwa shedde. Qadumun na qadumun yote ina tafsiri tezo, tezo ama kerezo, kile cha kukerezea. Pana kifaa kama shoka dogo hivi alatun linahti ni chombo cha kutemulia wanajri na kufanyia useremala. Hicho kizungu kinaitwa nini? Ads, ads. Qadaimu ni jamii yake, qadaimu. Mis'atun shepe, mis'atun shepe ama mwiko wa kuchotea mchanga, mwiko wa kutekea mchanga ama wa kuchotea mchanga, spade kizungu. Masahin ni jamii yake, masahin ni jamii yake. Mi'walun mtaimbo. Mtaimbo ni ule mchuma mrefu kama mkuki, kisha huku mbele umetongoka na huku kwengine uko kupana namna hii kama screwdriver. Ule ni mtaimbo. Kwa wale wenye mashamba ya minazi hutumia kufulia nazi, ama ukitaka pia kutobolea mahali hutumia mtaimbo, ama wengine huitwa sururu. Kizungu wanaita matok, matok. Na Jamii yake ni maawilu, maawilu. Sundukun, sanduku, sundukun, sanduku. Swanadiqu jamii yake na kizungu ni container ama box, container ama box ama bin, bin ama container ama box, yategemea. Pia vizungu vina siyakul kalami yake, kila lugha ina siyakul kalam. Sasa itategemea wewe ilikuwa wakusudia gani. Sundukun baridun, huwezi ukasema ati bin, posta bin, utasema ile box, office box. Umeona? Sundukun baridun, PO box, ambayo itakuwa ni post office box. Kwa hivyo hauwezi ukasema bin. Hapa tunachokimaanisha ni hili neno sundukun, huwezi ukatumia. Na kama ni la takataka na kutilia makaratasi utasema bin. Tumeelewa? Na kama ni lile box lile la kutilia vitabu nini, yale maboksi tu, utasema nini? Container na box. Mindhadatun, mindhadatun meza, table ama work table ama stand. Mindhadatun meza ni table ama work table ama stand. Jamii yake ni manadhidu. Tawilatun stuli, tawilatun stuli, ama pia waweza ukasema meza ndefu ambayo ni stand ama stool. Kizungu pia ni hivyo hivyo, stool, stuli, stool. Suwanatun kabati, suwanatun ni jamii yake. Mikwatun ni pasi, mikwatun ni pasi, kizungu ni iron. Jamii yake ni makawin na makawi, makawin na makawi. Miratun kioo, mira, kizungu ni mira na jamii yake ni marain, marain. Mishjabun ni chango ama henga, chango ama henga, maanake kitu cha kuwekea nguo ambao kizungu wanaita clothes rail ama stand ama hook ama peg. Peg ndio ile vibanio vile, pia ni vya kuhangi zile nguo. Sasa tumetangulia kusema inategemea watumia wapi, sawa. Lakini Kiswahili ni hivyo, na jamii yake ni mashajibu. Salatun kikapu, salatun ni kikapu ama pakacha, ni kikapu ama pakacha. Pakacha ni lile la kutengenezwa na ng'ongo na miaa. Basket ama scuttle, scuttle. Rikwatun ama rakwatun, kitasi, kitasi ambacho hichi kina maana mbili. Maana ya kwanza kitasi, hili neno kitasi ni chombo ambacho chatumika kutolea maji, kama tuseme katika boti ama jahazi, waweza ukateka maji ukafanyaje, ukatolea. Lakini pia rikwatun ama rakwatun ni kibuli kidogo cha kupikia kahawa, kibuli kidogo cha kupikia nini, basi kitaweza kufanya shughuli zote mbili. Si pana sufuria, waweza ukapikia, waweza ukatolea na maji, ni hivyo. Kwa hivyo saa ingine hutokea ushindani kidogo, lakini huwa maana yanarudi pale pale. Chombo cha kutolea maji ama kufulia maji huwa ni kidogo, na hicho hicho chaweza kawa ni cha chuma kikapikiwa kahawa. Kwa hivyo itategemea watumia wapi kitasi ama kibuli kidogo cha kupikia kahawa. Twende mbele. Hakibatun, mkoba, bag.
Haqibatun mkoba, ni bag ama case, ndio ile brief case. Wengine wanasema case ni case. Case ni mkoba, kama ile brief case ama bag. Haqibatun mkoba. Jamii yake ni haqaibu. Qindilun taa ya kandili. Kanadilu ni jamii yake. Qindilun taa ya kandili, jamii yake ni kanadilu. Cresset, cresset ama lamp, cresset ama lamp, cresset ama lamp. Kashafatun torch, kashafatun tochi, na kashafatun ni indicator, taa ya ishara. Tamam? Kashafatun ni torch na kashafatun ni taa ya ishara, indicator kwa kizungu. Na kashafatun pia ni mambo ya wale ya scout wale, wajua scout wale kama maskari lakini wa kike. Kashafun ni scout wa kiume, kashafatun ni scout wa kike. Sasa inategemea wakusudia ipi. Tochi kashafatun, indicator kashafatun, scout wa kike kashafatun. Na asili hapa nikikumbuka ustadhi wetu Ustadh Arif akatushambulia hii. Kila faida huwa pana mwalimu ambaye amekupa hii, tumeipata ama nimeipata kwa Ustadh Arif akisema imeitwa kashafa kwa sababu takshifu adhulma, ile tochi inafungua na kuliondosha nini? Giza, tena kwa uwezo mkubwa sana, mubalagha, kashafatun. Tamam, ndio ikaitwa hilo jina. Na sayaratun, na kila viliopewa jina Kiarabu vimefanyiwa nini? Iktibas, kutokana na hali halisia ya kile kilioitiwa. Kwa hivyo kizungu ni torch na indicator ama search light. Sham'un na hii kashafun ni mufrad, kashafatun ni jami. Hii kwa mahali pa jami, mufrad yake ni kashafun. Sham'un mshumaa, shumu'un mishumaa mengi. Kizungu ni candle, candle ama wax. Qis'atun dish, qis'atun dish, bowl, bowl ambao jamii yake ni qis'un na qisa'un na qasa'atun, qis'un, qisa'un na qasa'at. Kahrabaun umeme ama kahrabai. Kahrabaun ni umeme ama kahrabai, na ina maana tofauti Kiswahili. Kiswahili cha zamani, wale watu wa zamani, ukisema kahrabai ni aina fulani ya taya yaitwa kahrabai, taa ya stimu, wenyewe wakiita taa ya stimu. Ni aina ya taa hutiwa spriti, kisha iko na sindano yake fulani hivi, alafu na bomba, utapiga, utawasha pale, utapiga, utapiga, pana kama kitambara pale kitawaka kama taa, huitwa taa ya stimu ama taa ya kaharabai. Mwahi kuiona? Watoto jamaa wasema watoto 2000 hamuelewi. Basi sisi hatuko katika wazee, lakini hizo tumeziona. Taa za kaharabai hutumiwa kwa spriti na kupigwa presha hivi, alafu ina kama kitambara huwaka kama taa ya kawaida ile ya dori, huitwa taa ya nini? Kaharabai ama taa ya stimu. Kisha kuna kaharabai ni umeme ambao ndo huu tunaojua sisi, electricity, ama ile ni pressure lamp, pressure lamp. Silkun waya, aslakun na suluk. Na waya ni maarufu ama cable wire ama strong rope, zote zasimama katika silkun. Inshallah mpaka hapa tutakoma na Ikiwa pana taksiri yoyote, tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na ikiwa tumepata ni taufiki ya Allah na juhudi za mashekhe zetu. Allah awabariki wote walio hai, Allah awape afya na hifdhi, walokufa Allah warehemu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa